Unajua sisi Waislamu tuna kitu kinaitwa imani na kuna kitu yani Mungu anakupa nafasi ya kujitafakari. Nafikiri jana usiku mimi ilikuwa ni sehemu yangu, nimeamka, nimetoka kwenye kampeni usiku, nimeamka usiku saa 9 nikajikuta tu natakiwa nijiangalie kesho yangu itakuwaje. Hapo ndo nikaja wazo, nikamwambia Mwijaku ambaye ni Mwemba alikuwaje before, Mwemba alikuwa anaishi vipi, umaarufu umemfanya Mwemba abadilike, kuna vitu nimeacha, na ni kweli kuna vitu nimeacha. Mfano kama kuswali swala tano, nimejikuta nakuwa na swali mara moja moja na swali Ijumaa. Nikajiuliza, hivi leo nikipotea au nikiondoka nitamwambia nini Allah? Najua sheria za kuswali, najua sheria, kila hukumu zote nazijua, why siswali? Kwa hiyo nikawaza, lakini la pili, why sisamehe nitenda?
Okay.
Yaani mtu yote akinitenda kwenye maisha yangu, huwa
Ndio.
ninaposema huwa mtu maana yake huwa hata connection inapokuja kwa sababu yake huwa anaiziba. Kwa hiyo nimejikuta nikifanya hivyo kwa watu wote wanaonikosea. Watu wengi sana wamenikosea na nimekuwa nikiwekea obstacle katika maisha yao. Yaani ikija dili akihitajika yeye simpi, mimi mwenyewe najikuta sitoi kwa sababu yani simrudii Mungu. Kwa hiyo nikawa nimewaza sana, nimewaza watu wanaonitegemea, wazazi, ndugu, jamaa wanaonitegemea wote, nikajiuliza nitaishi endapo leo nitakufa itakuwaje? Kwa hiyo ni kitendo cha namshukuru Mungu amenipa wazo la kutafakari kimya kwa Mungu. Ndio wakati wangu mimi kurejea kwa Allah. Hilo ndio kubwa ambalo nilikuwa naliwaza. Hofu imeniingia, yani nimeogopa kwa sababu kwenye kampeni unakutana na watu, unazunguka unakutana na watu kwenye maisha ambao wamepitia ups and down. Unajiuliza watu wanaoishi wamepitia ups and down. Mimi Mungu amenibariki riziki, kwa nini simrudii, sirejee kwa Mungu? Mungu amenipa riziki, kwa nini? Changamoto anazopitia imenifunza kuwa natakiwa nimrudie Mungu. Kwanza nimwambie Mungu asante, lakini la pili nimwambie Mungu kuwa pumzi yake kwangu ina thamani kubwa sana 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 sana. Hiyo ndio kubwa kilikuwa kimenifikirisha jana na nililia sana usiku.
Kwa tukutegemee utabadilika, Mwijaku atabadilika, huyu atarudi kuwa mwembe.
Mimi sina tabia mbaya sana, ninachotakiwa kufanya ni kuswali, lakini mimi naishi tabia nzuri sana. Yaani sio kama mimi naishi vibaya, hapana. Mimi nimeacha kuswali, nilikuwa nimeacha kuswali, kwa hicho ndio nilichokiacha, lakini sina tabia mbaya kusema ningekuwa na tabia mbaya usingeweza kuishi, usingeweza kuingia kuwepo kwenye kampeni.
Okay.
Tabia mbaya sina, ila kwa Mungu kuna vitu nimeviacha ambavyo natakiwa nivifanye, kama kuswali, kuoneana huruma, kusameheana. Yaani natakiwa niwe na moyo wa kusamehe ninapokosewa, nisiwe na moyo wa kubana, wa kukaza. Hicho ndio kubwa. Na sasa hivi inshallah biidhnillah nimeamka, nimesali rakaa mbili, nimemuomba Mungu anifungulie zaidi. Kwa hiyo sasa hivi nimenyoka, nimerudi zangu kwa Mwenyezi Mungu.
Safi. Kwa hata yale ambayo ulikuwa ukiandika mtandaoni, sijui wadada mara hivi mara vile, hayo yote umetupa ama ulikuwa huhusiani nayo?
Nimeacha yote yote yote. Mimi mambo hadi zinaa nimeacha.
Okay.
Sitaki sasa hivi. Nataka nitafute mtu wa Kiarabu nioe nipumzike.
Awe mke wa pili.
Basi.
Okay, na wewe na mke wako lakini mko sawa, kila kitu kinaenda vizuri.
Tuko vizuri, tuko vizuri. Familia tuko vizuri, tuko vizuri kabisa.
Watu wamemiss, walikuwa wameshazoea ukimposti posti mara nyingi, japo siku hizi umeacha.
Sasa hivi tunajifunza kutokana na makosa, hutaki kumweka sana mkeo. Hata mkeo wa pili nitakayemwoa sitamposti.
Na tutegemea unatarajia kuoa mke wa pili muda gani?
Akiapishwa.
Sawa sawa.
Tafuta Mwarabu mmoja amazing.
Au siku tushampata.
Bado ndo nakwenda Kidodi kupata.
Sawa sawa. Shukrani bwana Mwijaku. Lakini tumekuona ulikosa kura za maoni ila uko na support chama chako. Haikukukatisha tamaa kabisa.
Hiyo ndio CCM imetufunza, imetukuza katika maadili. Ukikosa nafasi hii basi kuna sehemu unategemewa na utatumika. Hiyo ndio Chama cha Mapinduzi. Ukubwa wa CCM ndio upo hivyo.